Hadi sasa bila shaka utakuwa unafahamu kwamba ile picha ambayo Diamond Platnumz aliposti jana, picha ya Irene Uwoya ambayo ilisababisha povu na sintofahamu nyingi kwa nini amefanya hivyo, aliiweka kama teaser, kama kuwachokoza mashabiki kwa kile ambacho amekuja kukiposti leo, ambayo ni video inayoonyesha promo ya kwamba Irene Uwoya atakuwa MC, atakuwa host ama mshereheshaji katika shindano la Jibebe Challenge ambapo litafanyika katika Club Life jijini Dar es Salaam, kama kupromote ngoma hiyo ya Jibebe ambayo yupo Diamond, Mbosso pamoja na Lavalava. Lakini kama ilivyokuwa kwa mashabiki wengi ambavyo walitafsiri tofauti, ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Keisha, ambaye baada tu ya kuwa ameona hiyo picha akawa amepost screenshot ya posti hiyo ya Diamond Platnumz inaonyesha picha ya Irene Uwoya na kuandika, ukiwa kama kijana jifunze kuheshimu mke wa kijana mwenzako. Nazungumza nikiwa kama mama wa kijana wangu, jiheshimu Diamond. Nioe ipo kwenye bio yangu, nioe by Keisha. Kwa hiyo ni kama amemkosoa au hajafurahishwa na kitendo ambacho amekifanya, kwamba ameposti mke wa mtu ambaye ni Irene Uwoya, mke wa Dogo Janja, kitu ambacho anakiona kama sio vizuri. Hiyo post ame mute comments, kwa maana ya kwamba ameifanya hivyo baada ya wengi sana kuwa wamemshambulia bila shaka. Lakini alikuja pia kupost picha post hiyo, aka screenshot hiyo post ya mwanzo na kueleza sasa maelezo marefu zaidi. Akasema hawa ndio vijana ambao tunawategemea kwenye taifa la kesho. Haya ndio maisha tunayoishi hivi sasa na huo ndio muda wetu tunavyoutumia. Inasikitisha sana kuona watu wanatufanya vijana wenzao wajidhalilishe sababu ya likes, views na comments, mpaka inampelekea kijana afanye jambo asilolitarajia kulifanya ili tu apate attentions. Matusi, kejeli, dharau havimuondoi mtu heshima yake. Sababu binafsi nimekutana nayo zaidi ya hayo kwenye mapito yangu, ila lengo kuu ni namna gani vijana tunapaswa kujitafakari kesho yetu zaidi, ambayo ndio muhimu kwetu, kwa namna gani tunaweza kujikwamua kimaisha na kutumia mitandao kwa njia zilizo sahihi kwa ajili ya kulinda tamaduni zetu na taifa letu. Msiwafanye watu wajidhalilishe ili mkono uende kinywani, especially media za sasa. Ukiongea upuuzi au kuposti upuuzi, ndio wao wanapata nafasi ya kukuhoji. Hawajui ni namna gani wanaharibu kizazi chetu cha baadaye. Sisi ni vijana, tunapaswa kuishi katika misingi ya kumpendeza Mungu na kutengeneza maisha yetu ya baadaye kama ambavyo wazazi wanavyotaka tuwe. Tunawafanya vijana waishi maisha ambayo sio yao, ili mradi tu wazungumzwe midomoni mwa watu. Kila siku na posti vitu vya maana watu hawavioni, na wanaoviona ni wachache wenye akili. Sasa basi, nilikuwa najua nilichokuwa nakifanya, sababu siku zote sikurupuki tu na kuposti, na nilijua nitayakoga matusi ya mashabiki, lakini nilitaka mjifunze kitu kupitia mitandao, ni namna gani tunapoteza muda kwa mambo yasiyo na tija, halafu baadaye mseme maisha magumu wakati hatujielewi vijana wa sasa. Tujitafakari, tuchukue hatua sasa na twende pia peji za kujifunza kujikwamua kiuchumi sisi kama vijana. Uwanja ni wenu sasa, tukaneni, lakini mjitafakari. Baada ya hapo mwende mkajibebe kwa Diamond na Babu Tale. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki alichokisema Keisha? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.